Na tumejipanga kwamba sasa watendaji wa serikali wawe ni watendaji wanaohakikisha kwamba wao wako mstari wa mbele kutoa kila aina ya msaada kwa wawekezaji ili kupunguza matatizo ambayo wanakabiliana nayo wawekezaji.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito huo katika ufunguzi wa hoteli ya kitalii ya nyota 5 ya Zanzibar Golden Tulip Airport Hotel iliyopo pembezoni mwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume jijini Zanzibar.
Swala hili katika muda mfupi ujao halitokuwepo tena katika utendaji wa serikali. Na nataka niwatake watendaji wa serikali wanaonisikiliza kwamba mtambue serikali imekuja na sera ya kuvutia uwekezaji. Yeyote katika watendaji atakaokwenda kinyume na kuvutia uwekezaji, huyo hatufai katika utendaji serikalini.
Vile vile Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kwa kipindi kirefu wasafiri wengi wanaotaka kusafiri nyakati za asubuhi wamekuwa wakisumbuka kupata malazi ya uhakika karibu na kiwanja cha ndege.
Kipindi kirefu wasafiri wengi wanaotaka kusafiri nyakati za asubuhi wamekuwa wakisumbuka kupata malazi ya uhakika karibu na kiwanja cha ndege kama ilivyo katika viwanja vya ndege vingine vya kimataifa. Nina furaha kuona kwamba huduma hizo sasa zitatolewa na hoteli hii ambayo ina miundombinu ya kisasa itakayowezesha wasafiri kupata huduma zote watakazozihitaji katika eneo hili.
Mapema, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramazan Soraga amesema serikali inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kuimarisha sheria.
Serikali ya awamu ya 8 inaenda mbio kila siku katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza ama kuboresha mazingira ya uwekezaji, ikiwemo kuboresha sheria zetu, kufanya maboresho ya kanuni zetu kwa kuwasikiliza wadau kwenye sekta husika.
Naye mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA, Sharif Ali Sharif, akaelezea mradi wa ujenzi wa hoteli hiyo ambao umethibitishwa na mamlaka ya ZIPA tarehe 31 Disemba 2015.
Dhana hii ni mpya kwa Zanzibar na itasaidia sana kupanua wigo wa sekta ya utalii na kuacha kutegemea ule utalii wa hoteli za fukweni. Hapa tulipo hapana fukwe hapa, lakini dhana ya mradi huu pekee inavutia utalii wa daraja la juu.
Mapema, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Royal Group Companies Hassan Mohamed Raza amesema jengo hilo lililowekwa jiwe la msingi Januari 4, 2020 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ujenzi wake ulianza rasmi Februari mwaka 2019.
Hoteli ya Golden Tulip Airport Hotel itakuwa yenye hadhi ya nyota 5 ambayo ina vyumba 60. Lengo na madhumuni ya ujenzi wa hoteli karibu na maeneo ya uwanja wa ndege unaziba ombwe ama void ya malazi karibu na uwanja wa ndege.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.